Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Moto mkubwa umezuka katika kituo kidogo cha kupozea umeme cha kanda ya Mlandizi Kibaha mkoa wa Pwani na kusababisha hasara baada ya transformer kuungua moto. Moto huo umezuka ghafla saa 1 asubuhi Machi 30 mwaka huu, hivyo kusababisha watu wanaoishi eneo jirani na kituo kukimbia kutoka kwenye nyumba zao kwa kuhofia usalama wao. Akielezea kuhusu tukio hilo, meneja wa TANESCO Pwani Martin Madulu amesema kuna madhara yaliyojitokeza bali transformer ndiyo iliungua, ambapo itaathiri baadhi ya maeneo kutopata umeme kwa muda. Aidha, Madulu alieleza wanajitahidi kufikisha umeme kupitia sehemu nyingine ili kutoa huduma kwa wateja wao. Meneja huyo amebainisha kwamba hasara iliyojitokeza wanafanya tathmini na kitengo husika kitatoa gharama halisi ya hasara iliyopatikana. Kwa upande wao, baadhi ya vijana waliokuwa wanacheza mpira katika uwanja wa mpira wa miguu maarufu kama uwanja wa Dawasa uliokuwa karibu na kituo hicho, wamesema walikuwa wanafanya mazoezi ndipo waliposikia muungurumo mkubwa kutoka ndani ya uzio kabla ya kuona moto mkubwa ukianza kuwaka. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kuna baadhi ya transformers zinasababisha milipuko ya mara kwa mara, lakini wahusika wanashindwa kuzibadilisha, hivyo milipuko hujirudia rudia. Na hata hivyo, TANESCO huko Pwani wameombwa wafanye juhudi za kubadilisha baadhi ya transformer ambazo zinaonekana ni za muda mrefu, kwani zinaweza kugharimu maisha ya watu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.